Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye ni Mungu pamoja nasi mtakatifu, umefika ni muda wa neno lako kuliachilia kwenye madhabahu hii, ili mwaminifu kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti lipate kuwa msaada kwa kila mmoja anayesikiliza na anayesikiliza mahali hapa, kwa uweza na utukufu wa jina lako. Tawale mwaminifu na kutumiliki katikati ya mahali hapa. Ninamwaga damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu itawale mwaminifu na kumiliki kwenye madhabahu hii. Najiunganisha na madhabahu yako ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kupitia uweza na mamlaka yako, ninapiga kila kamera za kuzimu, ninapiga kila kamera satellite zilizo kinyume pamoja mahali hapa Bwana, ninaziharibu na kuziteketeza na kuziangamiza. Natangaza uweza wako, natangaza amani yako, natangaza uwepo wako, natangaza nguvu zako Bwana zitawale na kumiliki kwenye madhabahu hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie, tufundishane neno la Mungu kupitia Mithali 11 ule mstari mmoja wa pili. Mithali 11 ule mstari mmoja wa pili. Ninachotaka kueleza ni jinsi gani ambavyo baraka za Mungu ambazo zinaweza zikawepo kwako. Ni jinsi gani ambavyo baraka za Mungu zinaweza zikawepo kwako. Ndicho nachotaka kueleza sana, pamoja na kuanzia hii Mithali 11, lakini huko chini ninavyoshuka najaribu kuanzia hapa chini ili ninavyokuja sehemu nyingine iwe tayari umeelewa jinsi ambavyo najaribu kukufafanulia kwanza hapa mwanzoni. Kwa nini? Kwa sababu baraka za Mungu ziko only kwa kila mmoja, na kila mmoja anazo baraka za Mungu. Kila mmoja Mungu amempa kulingana na hali yake jinsi alivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni haki ya kwako, ni haki ya kwangu. Lakini shida inapokuja ni kwenye mazingira ya kutenganishwa. Namna gani? Kuna baraka za agano ambalo agano la Mungu. Kwa hiyo hizo baraka lazima zitembee pamoja na wewe. Lakini kila mmoja kwa mazingira hayo anavyosema, kila mmoja anazo baraka za Mungu. Anazo baraka za Mungu, ina maana ni jinsi ambavyo wewe tayari umekaa kwa Mungu, wewe tayari umeokoka, ndipo baraka za Mungu lazima ziambatane na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako upate hizo baraka, kwa sababu zipo. Kwa hiyo mazingira ambayo yanaweza yakakukwamisha kwenye kupata hizo baraka ambazo zipo tayari kwa ajili ya kuhudumia, zipo tayari kwa ajili ya kuja kwako. Kwa hiyo namna gani ambavyo zinaweza zikakaa, ndipo tusome hii Mithali 11 ule mstari wa pili. Mithali 11 ule mstari wa pili. Neno la Mungu linatuambia hivi: kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na unyenyekevu. Bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Najaribu kusema kwa wingi, lakini pia najaribu kusema kwa umoja. Kwa nini? Kwa sababu imeeleza wazi kwamba kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu au na mnyenyekevu. Kwa hiyo nachotaka kusema ni haya mazingira jinsi ambavyo nimetangulia kusema mwanzoni kwamba kati ya kitu ambacho Mungu anaangalia kwa mtu ni vitu viwili ambavyo hivi vitu naviambatanisha ili ujue maana yake nini juu ya hivi vitu. Tunaanza na jinsi alivyosema, tunaanza na kimoja baada ya kingine. Hivi vitu ambavyo viko viwili, ukigundua kama naenda pamoja na hili na mimi ninavyosoma, utagundua kuna vitu vinne hapo Ambavyo vitu vinne, vitu viwili vipo juu, lakini vitu viwili viko chini. Kwa hiyo neno linasema, ninaanza na cha juu. Ninaanza na cha juu. Cha juu neno linasema, kijapo kiburi kwako, kijapo kiburi ndipo aibu inapokuja kwako. Yani kwamba kiburi rafiki yake ni aibu. Kiburi rafiki yake ni aibu. Kwa sababu mwisho wa kiburi vyote, unaweza ukafanya kiburi, unaweza ukafanya kiburi, unaweza ukafanya kiburi, lakini mwisho wake ni aibu. Kwa nini ni aibu? Kwa sababu hautafika nacho mbali. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa kiburi ni aibu. Ni vitu viwili ambavyo vinavyoendana mahali hapa, kwamba mwisho wa kiburi, kijapo kiburi kwako, ina maana ujue mbele au baada ya muda si mrefu aibu inakuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni kiburi ambacho hakina namna, kwa sababu nyuma yake kimebeba aibu. Kwa hiyo Sulemani anavyoeleza kwenye Mithali, haya ni maneno ya Mungu kupitia Mithali, kupitia mtumishi Sulemani, kwamba kijapo kuja kiburi kwako ni kwamba aibu inakuwa iko jirani na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hakina namna, sawa na tunavyosoma neno kwamba unasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ndivyo tunavyosoma, ndivyo Biblia ilivyoandikwa, kwa sababu dhambi ikifanya kazi yenyewe inataka idai mshahara wake. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yeye inadai, ni haki yenyewe inadai. Lakini nataka nikurejeshe kwenye hili somo kwamba neno la Mungu linasema aibu inakuja badala ya kiburi kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu aibu inafanya kazi pamoja na kiburi. Kwa hiyo kama inafanya kazi pamoja na kiburi, kwa hiyo hauwezi ukapata vizuri kama una hivi vitu viwili, kwa sababu hivi vitu viwili vinashabikiana, kwa sababu ndani ya kiburi kimebeba aibu. Na ndio maana naye shetani jinsi ambavyo alifanya kiburi kule mbinguni, kitu kilichokuja ndani yake ni aibu na kumshusha chini, ili kazi zake zisifanye kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo kazi yake, ndiyo maana yake kwamba ishuke vyote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ishuke yote kwa pamoja, maana lazima ifanye kazi, kwa sababu imepigwa vitu viwili ambavyo kiburi kinatengeneza. Yani kiburi kikitokea hapa mbele, kinachokuja kwako ni aibu. Kwa hiyo aibu ni rafiki yake na kiburi. Kwa hiyo kiburi kikikaa kwako, tegemea tu kitu ambacho kinakuja kwako ni aibu. Sasa kama inakuja aibu, ni mazingira ambayo yanahitaji kujiangalia, yanahitaji kujua, yanahitaji kukaa kutathmini, yanahitaji kufikiri maana yake nini juu ya maneno haya ambayo nimeyasoma mahali hapa Mithali 11 ule mstari wa pili. Lakini tunarudi kwenye B yake, ambavyo hivi vitu nimesema vinakaa kwa pamoja. Kama vinakaa kwa pamoja, vinahitaji vyote visemwe ili kwamba ujue maana yake nini juu ya hapo juu ambavyo mapacha yalivyokaa hapo juu, lakini ujue mapacha ya chini hapo maana yake nini. Hayo mapacha ya chini, huo mstari wa pili, huo B inasema bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kwa hiyo bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kwa hiyo kwamba hekima rafiki yake ni unyenyekevu. Kwa hiyo kama hekima rafiki yake ni unyenyekevu, kwa hiyo itakuletea kwenye matokeo ya kupata kile ambacho Mungu anakusudia kwako. Kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu ni kitu ambacho ni vile ambavyo wewe unahitaji kuwa, ni vile ambavyo wewe unahitaji kunyenyekea kwa Mungu, ni vile ambavyo wewe unahitaji kutii maagizo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu usipotii maagizo ya Mungu lazima ukwame, kwa sababu ukikimbilia pale juu utagundua hakuna faida. Kwa hiyo hapa chini ambapo panasema hekima inakaa pamoja na unyenyekevu. Kwa kama hekima inakaa pamoja na unyenyekevu, lazima uangalie wewe uliye mtu wa Mungu, lazima uangalie wewe uliyeokoka. Kwa hiyo mshale wako ukigandia pale juu utabaki kule juu. Kwa hiyo huku kwenye hekima na unyenyekevu huwezi pata. Kwa nini? Kwa sababu ndio tesheni yake, ndio kusudi lake, kwa sababu kusudi la hekima liliwekwa kwa sababu ya unyenyekevu, maana wao ni kama mapacha. Kwa hiyo kama ni mapacha, lazima ujue na lazima uangalie maana yake nini juu ya habari ya unyenyekevu na juu ya habari ya hekima, kwa sababu hekima ni ya Mungu, lakini kiburi na aibu ni vya shetani. Kwa hiyo kama umekaa kwenye hekima, inatakiwa kaa kwenye hekima, lakini hekima hiyo inakuwa inaambatana na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujakaa kwenye unyenyekevu huwezi kupata hekima. Kama hujakaa kwenye hekima huwezi kupata unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu lazima unyenyekee kwa Mungu, lakini ukishindwa kunyenyekea kwa Mungu lazima utakwama. Kwa nini utakwama? Kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukapita. Kwa nini? Kwa sababu si kusudi la Mungu wewe uwe na kiburi, si kusudi la Mungu kwamba wewe uwe na kiburi, kwa sababu kiburi hakikusaidii kitu chochote, kwa sababu kiburi hakikusaidii kitu chochote, lakini bali hekima na unyenyekevu ndicho kitakachokusaidia kuvuka, ndicho kitakachokukusaidia kukupeleka kwa Mungu, ndicho kitakachokusaidia kukupeleka kwenye unyenyekevu wa Mungu, ndicho kitakachokusaidia kupata zile uweza wa Mungu na baraka za Mungu ambazo zimekaa kwako, kwa sababu haziwezi zikakaa kwenye kiburi wala haziwezi kukaa kwenye aibu, kwa sababu aibu na kiburi ni cha shetani. Kwa hiyo unyenyekevu na hekima ni vya Mungu. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu kasema kwamba kati ya kitu ambacho kinahitaji kuwa nacho ni unyenyekevu na hekima. Kwako wewe uliokoka, lakini kwako ambaye wewe hujaokoka, okoka ili upate huu unyenyekevu. Lakini ambaye umeokoka lakini unyenyekevu hauna wala hekima hauna, badilika, tengeneza maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu huwezi upate mazingira ya kusema haya ndiyo tayari umekaa vizuri. Haiwezekani mpaka uingie kwenye unyenyekevu na hekima. Lakini tukirudi nyuma pale kwenye Mithali 10, Mithali 10 ili ujue mazingira haya yanayosema. Mithali 10 ule mstari wa 22b, 22, 22. Nasoma wote. Mithali 10 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi na huzuni nayo. Kama anasema baraka ya Bwana hutajirisha, lakini baraka ya Bwana inaambatana na unyenyekevu na hekima ndani yako. Kwa hiyo hekima isipokuwepo ndani yako, wala unyenyekevu usipokuwepo ndani yako, wala hii baraka ya Bwana ambayo inatajirisha, ina maana huwezi kuikuta. Unaweza ukawa umeokoka, lakini hekima na unyenyekevu umekosekana kwako. Kama umekosekana, unakuta kimejaa kiburi ambacho kinachojiona kama yani wewe haujaribu kupiga kwamba hiyo ya kuona wewe ndio zaidi ni habari ya adui ya shetani, kwa sababu ndo iko pale juu ambacho kinaitwa kiburi na aibu, kwa sababu vimeambatana. Nimesema ni pacha, lakini chini ambavyo vimeambatana, ambavyo vinashuka hapo juu ya unyenyekevu na hekima. Kwa nini? Kwa sababu hekima itakupa utajiri, hekima itakupa unyenyekevu, hekima itakupa Kutembea na Mungu muda wote. Hekima itakupa kutembea na hofu ya Mungu, kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukafanya, lazima utembee kwenye hofu ya Mungu. Kwa hiyo neno kama linasema mimi sichanganyi, kwa hiyo inasema hachanganywi na huzuni, kwa sababu unapokuja utajiri wa kimungu hauwezi, Mungu anathibitisha kwenye neno hili kwamba hachanganyi na huzuni. Kama hachanganyi na huzuni, na Biblia haijawahi eleza uongo, inaeleza ukweli, ni amina moja kwa moja, inakuwa ni amina. Kwa hiyo kama inaeleza kwamba Mungu, baraka za Mungu zinatajirisha, kama zinatajirisha baraka za Mungu, usifikiri kwamba haziwezi kutajirisha. Kwa hiyo kama kuna mazingira ambayo wewe unaona, ina maana ni mazingira ya kuangalia namna gani jinsi ambavyo unavuka. Kwa nini jinsi ambavyo unavuka? Kwa sababu ya mazingira ambayo saa nyingine ndani yako kumekaa kiburi ambacho pamoja na kuokoka, lakini ndani yako kimekaa kiburi, haujakaa unyenyekevu. Maana unyenyekevu unakupa hekima, hekima inakupa utajiri. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vinakaa pamoja, lakini anasema mimi nani yangu mimi sichanganyi na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu lazima uwe ni mtu mwenye furaha, kwa sababu neno la Mungu limeandikwa kwenye Biblia, limeandikwa linasema hivi, yeye amani ni wapayo, si kama amani ya ulimwengu, lakini ni amani ambayo ipitayo amani yote. Kwa nini? Kwa sababu ni amani ya Mungu ambayo inakuja automatic kwako. Kwa hiyo ndiyo maana anasema sichanganyi na huzuni. Kwa nini hachanganyi na huzuni? Kwa sababu huzuni sio ya Mungu, huzuni ni ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho hakimuwakilishi Mungu, kinamwakilisha shetani. Na ndio maana unaona kuna mazingira ambayo yanaweza yakawa naenda hivyo, lakini ukawa wewe huamini jinsi ambavyo ipo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye anasema baraka zake zinatajirisha. Kwa hiyo kama huoni baraka za Mungu kukutajirisha, kama huoni baraka za Mungu kuwa pamoja nawe kukusaidia, ina maana chunguza maisha yako ya utumishi, chunguza maisha yako unayoishi. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha ambayo hayaleti tesheni njema kwa Mungu. Wapi umekosea? Ili uweze kurudi kwa Mungu, ili uombe toba urudi kwa Mungu, ili utengeneze kwa upya, lakini uanze kutembea kwenye neno la Mungu, uanze kutembea kwenye baraka za Mungu, kwa sababu baraka za Mungu nimesema zipo, wala hakuna mtu anayeweza kuzizuia. Kitu kinachoweza kuzuia ni kiburi kwako. Kitu kinachoweza kuzuia ni aibu ambayo imeambatana na kiburi. Kitu kinachoweza kuzuia ni pale anaposema huzuni ya shetani, ambayo huzuni hiyo ni ya shetani ambayo haiwezi kuchanganyikana na furaha ya Bwana. Ndivyo anavyoeleza Mithali 10 ule mstari wa 22 pale chini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu si kusudi la Mungu ukae wewe kwa huzuni, si kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu uwe na furaha muda wote, na ndio maana anasema ni wapayo amani si kama amani ya ulimwengu, lakini ni wapayo amani ni amani ipitayo amani yote. Kwa nini? Kwa sababu lazima akupe utajiri ambao hauna huzuni. Ukiwa na huzuni, kwa sababu jiulize mara mbili, nimepata utajiri lakini na huzuni, kwa sababu neno la Mungu linakataa mahali hapa kwamba kuwa na huzuni, wakati yeye anasema juu pale, anasema mimi baraka zangu zinatajirisha. Kwa hiyo kama hazitajirishi, cheki wapi umekosea, ni kuomba toba ili ujue Namna gani ambapo unatembea, ili tu uanze kutembea kwenye baraka za Mungu. Baraka za Mungu ziko only, hazijawahi kupigwa switch off, kupigwa switch off paka kiburi kiingie ndani yako. Kikishaingia ndani yako, ina maana ni kwamba huna namna ambavyo utajishangaa unaingia kwenye mazingira ya huzuni, alafu unaingia kwenye mazingira ambayo ya aibu, au unaingia kwenye mazingira ambayo ya kiburi, ambacho ndicho kilichosababisha kwamba usifanye kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe hujaokoka, tazama, angalia maisha yako, kwa sababu hakuna maisha mengine, maisha mengine hayapo. Mimi nakwambia maisha mazuri yapo ni kwa Mungu, maisha mazuri yapo ni kwa Yesu, maisha yenye raha na starehe yako ni kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha ambayo unaishi na Mungu kama baba yako, unaishi na Mungu kama babako aliyekuzaa. Maana bila hivyo hauwezi ukaona furaha kwako. Kwa nini? Kwa sababu umemkataa mwenye furaha. Kwa hiyo ukimkaribisha mwenye furaha, ataokoa maisha yako na kubadilisha mazingira yako ya uchumi wako na kubadilisha mazingira yako ya baraka ambazo adui alishazichafua. Kwa hiyo mpaka ili zisafishwe, mpaka uingie kwa Mungu ili uokoke. Kwa nini? Mpaka uingie kwa Mungu ili uokoke. Kwa bila hivyo, bila kuokoka, lazima utakuwa na maswali ya kwa nini, ya kwa nini, ya kwa nini. Kwa hiyo kiburi kinafanya hata wewe uliokoka unashangaa hakuna vitu vya namna hiyo. Cheki wapi unakosea, wapi ambapo uliingiza kiburi, wapi ambapo umeingiza kiburi, hata uoni utajirisho wa Mungu, hata uoni kutajirisha kwa Mungu, kwa sababu yeye Mungu amesema baraka zangu zinatajirisha. Kwa kama amesema baraka zangu zinatajirisha, usijaribu kupingana na maandiko. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kupingana na maandiko, kwa sababu maandiko yameeleza wazi kwamba baraka zangu zinatajirisha. Kwa hiyo kama zinatajirisha, na wewe unahitaji kupata kutajirisha, kutajirika sawa sawa na jinsi ambavyo neno la Mungu limesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno la Mungu limesema hivyo, kuwa serious kwenye kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu usipomwabudu katika roho na kweli, huwezi ukala raha ya Mungu, huwezi ukala maisha mazuri kwa Yesu. Maisha yote mazuri na baraka zote ziko kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe ili uingie tena kwa Mungu, utembee na neno la Mungu, utembee na kusudi la Mungu, ili muda wote uwe pamoja naye kwa jina lake, ili Mungu wetu awe pamoja na wewe uendapo kulala, uendapo kazini kwako, uendapo pote ulipo, atakuwa pamoja nawe, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anasema kwenye neno lake kwamba yuko jirani kuliko hata mavazi yetu. Mungu wetu mtakatifu uliye Bwana, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia mahali hapa. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe Mfalme. Yoyote anayesikiliza, yoyote anayeniangalia, yoyote Bwana ambaye anasikia maneno haya, mwaminifu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muwezeshe Bwana aweze kutembea kwenye neno lako, aweze kutembea kwenye kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya yanayokabidhi mikononi mwako, nikiomba Baba na kuamini, amen.